Ya ndoa mkae tayari kukiongojea TV ya Al-Haajar itaangazia.
Kitawajia kila Jumamosi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nikitumai tarehe 25 Jumamosi nyingine tulivu hii inaendelea kuwa vema zaidi, lakini kikubwa zaidi utuwe radhi mtazamaji wetu mpendwa kwa kuanza kuchelewa kidogo kwa dakika 10 kipindi hiki cha furaha ya ndoa, mkiamini wengi wana hamu na hamu zaidi kutamani kipindi kitafika lini, Sheikh atazungumzia nini akiwa na presenter 01, nami niko hapa kwa ajili ya kukuletea kilicho bora, kilicho sawia zaidi katika kujifunza na kujielimisha. Na shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi yuko tayari katika kipindi hiki cha furaha ya ndoa episode ya 5, ambako wiki ijayo, wiki iliyopita samahani, tulikuahidi kuwa tutazungumzia yale mafiga matatu ambayo yanazuia ndoa, na mafiga yenyewe yanasema ni mafungamano ya kiroho in bracket ama katika mabano mapenzi, mafungamano ya kimwili in bracket tendo la ndoa, lakini ya mwisho ni mafungamano ya kimajukumu in bracket masulia. Haya ni mafiga matatu ambayo wenyewe daima Waswahili wanakuambia figa moja haliangiki chungu, ni lazima mafiga matatu yapatikane ili hiki chungu cha ndoa basi kiive na kifikie pengine tamati mpaka kuzika ama kuzikana. Na kama tunavyojua siku zote katika kipindi hiki huwa tuna shairi, lakini leo kabla shekhe, baada ya shekhe kusalimia, tutaomba tusikie japo beti moja kutoka kwake, alafu tuingie moja kwa moja na kile ambacho licha ya kuwa amechoka. Shekhe, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Pole kwanza kwa majukumu, najua umetoka katika kaunti ya Nairobi kuendeleza jukumu la kidawa, lakini ukasema kuwa niko na watazamaji wangu wa Al-Haajar, furaha ya ndoa ni lazima niwepo, na leo naona ni moja katika topic ambazo ni muhimu zaidi za mafiga. Lakini Sheikh, kabla ya hapo, shairi tu kutoka kwako, beti moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mimi ningekuomba wewe pamoja na watazamaji, shairi liwe baadaye, baada ya kuwa mazungumzo yamenoga. Utamu wa shairi utaupata baada ya kuzungumzia. Sasa muyachukue yale mliyozungumza Muyafanyie shairi.
tuyafanye shairi. Asante. Haya, challenge Sheikh katoa hiyo kwa wale ndugu zangu washairi wanaoghani, wanaojua kughani masuala mazima ya mapenzi yaliyo ndani ya ufumo.
Tena tuwe nafasi kwa watazamaji.
Haya, tumepewa fursa adhimu nidhamu hapa Sheikh Yusuf Abdi kwa wale waghani wanaojua kughani mashairi, basi fursa ipo, ikija katika awamu ya pili nitakupa, lakini kama tutashindwa basi tutarudisha fursa hii kwake. Sheikh, katika kipindi cha leo tunazungumzia mafiga matatu, na kama tulivyosema hapa mwanzo kuwa chafya moja haliangiki chungu, ni lazima haya mafiga matatu yote yapatikane. Kwa nini katika ndoa kuna hii triangle ama kuna haya mafiga matatu, Sheikh? Umuhimu wake ni nini haswa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndoa ni mkusanyiko wa majukumu baina ya watu wawili, lakini kwa malengo ya jamii nzima. Daiman kuwa wanasema pale mnapoona watu wawili wanaoana, mke na mume, lakini tusitazame sisi kuwa ni watu wawili, tutazame kuwa ni jiwe la msingi la mafanikio ya jamii nzima. Kwa sababu wawili wale wanapooana basi panatarajiwa kwenye maisha ya wao wawili kutatokezea au kutapatikaniwa kizazi ambacho kinaweza kuwa ni mchango katika jamii, mchango wa kusuluhisha, au mchango wa kuharibu.
Mhm.
Hili hatman litakuwa lenye kutokea, wala tusipe miaka mingi, ni miaka tu labda 20.
Mhm.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atawajalia wawili wale wenye kuoana, baada ya miaka 20 kwa uchache wametuzalia watoto 4 mpaka 5. Tena wa kwanza atakuwa na labda miaka karibu 18.
Mhm.
Vijana hao ama watoto hao, mchango wao katika jamii utatokana na malezi aliyoyapata kutoka kwa watu wawili wale waliooana kabla miaka 20, ikiwa ni vijana wema na ikiwa vile vile ni vijana ambao watakuwa ni wenye kuleta mathalan uharibifu, Mungu asijalie, katika jamii, basi itakuwa pia ni kutokana na mazingira aliyoishi kutoka kwa wale wazazi wawili waliooana kabla ya miaka 20.
Mhm.
Hivyo tunapotaka ndoa iweze kuleta matunda mazuri, lazima tuangalie ni misingi ipi itakaofanya ndoa hii ni yenye kufaulu.
Mhm.
Imewekwa misingi mitatu. Msingi wa kwanza naweza kusema hizi ni alaqat, yani mafungamano, ni relation.
Naam.
Kuna mafungamano ya kiroho, na hii tunasema bimathaba ya jiwe moja.
Mhm.
Kisha kuna mafungamano ya kimwili, alafu kuna mafungamano ya kimajukumu.
Naam.
Ikiwa yatapatikana yote matatu, bila shaka hiyo ndoa itakuwa ni ndoa yenye furaha, ndoa yenye sakina, na hatimaye ndoa hiyo itatuzalia matunda mazuri, yani watoto wema watakaokuwa ni mchango katika jamii.
Mhm.
Ikiwa kutakosekana mambo hayo matatu au moja, kutokana na umuhimu wake, sio tu ati kukosekana moja, mawili yanaweza kufanya kazi, ni lazima yote matatu, kwa sababu yote matatu kila mmoja inakamilisha lingine.
Naam.
Kukikosekana mafungamano ya kiroho,
Mhm.
mafungamano ya kimwili na ya kimajukumu hayawezi kufanya kazi ya kuifanya ile ndoa ifaulu.
Mhm.
Ikikosekana mafungamano ya kimwili, mafungamano ya kiroho na ya kimajukumu hayawezi kuifanya ile ndoa ifaulu.
Mhm.
Ikipatikana mafungamano ya kiroho na ya kimajukumu bila fungamano la kimwili, vile vile ndoa ile haiwezi kupatikana natija yake. Hivyo ni lazima mambo yote matatu haya yapatikaniwe, ndipo hiyo ndoa sasa tuseme ni ndoa ipo sawa, ni ndoa ile ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia kwenye Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Naam. Mhm. Warahma. Mhm.
Sasa hatuwezi kuyazungumza yote kwa pamoja, licha ya kwa haraka haraka mtazamaji atafahamu kwamba tumezungumzia misingi mitatu.
Naam. Mhm.
Ukitaka iite misingi mitatu awe mawe matatu, almuhimu ni message ifike kwamba ndoa imesimama kwenye nguzo tatu.
Mhm. Mhm.
Nguzo ya kwanza, ndoa ni mafungamano ya kiroho,
Naam. Mhm.
na mafungamano haya hayafai kudharauliwa, kwa sababu mafungamano ya kiroho tunaweza kusema ndio mafungamano ya kwanza.
Mhm.
Licha ya kuwa yote matatu yapatikaniwa, lakini haya mafungamano pia yameenda kimpangilio. Kuna ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu, au labda mawili yanaweza kuwa kwa pamoja, lakini lazima fungamano la kiroho lianze.
Mhm. Mhm.
Na mafungamano ya kiroho hapa ndipo tunapomaanisha mapenzi, yaani kupatikane mapenzi baina ya wawili wanaooana.
Mhm. Pengine shekhe, hapa mtazamaji tumchoree taswira. Watu unapozungumzia mapenzi, love, ukiangalia nyuma ya skrini yangu maroze, skrini na display moyo ama heart wenyewe wanasema ya mapenzi. Hivi shekhe, katika dini yetu ya Kiislamu kuna mapenzi? Kwa sababu tumezoea kuchorewa taswira kuwa mapenzi ni ya watu wa ughaibuni peke yake shekhe.
Ndilo ambalo twalizungumza, na mapenzi ni zaidi ya vile watu wanavyofikiria.
Naam.
Na ni lazima tukizungumza mapenzi tuipe haki yake. Kwanza, mapenzi ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Aliyenyimwa mapenzi, yani ukimuona mtu azungumza kwa kuwa yeye ni mtu yupo tu, mimi mambo mapenzi mimi siamini, huyo mtu kanyimwa kitu kikubwa sana. Na mtu ambaye hana mapenzi hana rahma,
Ambaye hana mapenzi hana rahma.
hana rahma. Anayependa lazima awe na huruma. Jaala bainakum mawaddatan wa rahma.
Wa rahma.
Kwa nini mapenzi yawe ni msingi wa kwanza wa ndoa? Kwa sababu mafungamano ya kiroho ndiyo yanayopelekea wawili waweze kuishi pamoja, na yatokana na kumuona mtu kwa mara ya kwanza. Upo uwezekano ukapata mvuto fulani kwa kumuona, ukahisi kuna kitu kimepenya katika moyo wako, na pale pale moyo ukapeleka message kwenye akili yako baada ya kuona kwamba mimi nimempenda yule.
Naam, naam, Shekhe.
Inaweza kuwa ni rangi yake, inaweza kuwa ni sura zake, inaweza au inawezekana mapenzi yakawa ni kutokana na mazoea. Unapoishi na mtu ukawa kila siku unaonana naye ama unazungumza naye hata maneno ya kawaida, na inaweza kuwa labda ni mtu tu unakaa naye, yani hakuna uhusiano baina yenu wa kidamu, au labda upo au labda kazini, kukapatikana mazoea. Hatuko kwenye masala ya kwamba yafaa ama haifai. Kwanza nazungumza yale mapenzi asili yake yanatokana na nini.
Naam, naam.
Yale mazoea inaipa nafsi yako amani. Kwa yoyote uliyemzoea unakuwa huna hofu na yeye, unapata utulivu kila ukikaa naye.
Naam.
Inaanza hivyo mpaka mwisho unasikia kuwa huyu mtu sasa nimeanza kumpenda. Jambo ambalo sasa kule kuwa umemzoea, sasa ukimkosa unapata tatizo, unapata dhiki, unasikia kama kuna mtu umemkosa.
Naam.
Mapenzi yanafungamana na moyo. Mapenzi si kitu utasema jamani pendaneni ukautiania kwa nataka kupenda. Si kitu ambacho utakiamulia wewe kwamba nataka kukifanya. Sasa hivi wewe ukisikia kiu itakutuma kwenda kuchukua maji unywe, naam.
Unywe.
Ama ukisikia njaa utakwenda kula. Umefahamu? Lakini kuna vitu huwezi kuviamulia nataka kuvifanya,
Vinakuja automatically.
na ukisema nataka kuvifanya basi inaonekana yani wewe huwa ni mrongo, kama wajidanganya nafsi yako.
You pretend to be loved.
Ewa, nitakupa mfano, sio mapenzi peke yake.
Naam, Shekhe.
Kulia. Kulia ni kitu huja kenyewe naturally.
Naturally.
Ukisema nataka nilie, umefahamu, huwa wajilazimisha. Lakini kulia huja baada ya kuona kitu, moyo ukahuzunika, ukajipata tu machozi yanatoka. Umefahamu?
Naam, naam, Shekhe. Naam.
Mapenzi husemi nataka mimi nataka kuamua bwana, nataka niamue nimpende mtu fulani. Hakuna uamuzi huo. Mapenzi huja yenyewe tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejaza mapenzi katika moyo wa mtu. Lakini ziko sababu za kumfanya mtu ampende mtu: akhlaq zake, kumuona kwake, sura zake, mazoea. Umefahamu? Kuna vitu vingi vinamfanya mtu.
Naam.
Sasa ndoa kwa nini imeweka mapenzi kwamba ndilo jambo la kwanza lipatikane ndio ile ndoa iweze kudumu na kushamiri? Ni kwa sababu hamuwezi mkakaa na mtu anayetoka mazingira yake huko mazingira yako, yani hamuna ufahamu baina yenu, just ni mtu tu uweze kumfanya ni mke ambaye mtashare naye kila kitu. Utashare naye mwili wako, Fikra zako, kazi zako, mapato yako, haiwezekani. Lazima kuna kitu kiwafungamanishe, kitu ambacho kikipatikana kinaweza kuwaleta pamoja, hatimaye hata yale mabaya yakitokea uweze kuhimili kwa kuwa wampenda. Nitakwambia jambo moja.
Naam, naam Sheikh.
Wewe ukikaa na mtu yoyote rafiki yako, yani lakini yani binadamu yoyote ukikaa naye akawa ana vitu anakufanyia ambavyo wewe huvipendi, utaishi naye?
Huwezi kuishi naye.
Huwezi kuishi naye. Lakini mke na mume matarajio yao ni kuishi. Mbona mke na mume wanaishi licha ya kwamba watoka maeneo tofauti na labda huwa na tabia zake na huwa na tabia zake? Kinachowafanya waishi ni kitu kinaitwa mapenzi. Unapompenda mtu, hata akikufanyia mambo fulani hayaondoshi kule kumpenda. Mapenzi yanakuwepo.
Naam.
Na hatimaye unaweza kuvumilia makosa yake yote. Na ndipo ikahimizwa. Bwana mmoja alioa, akamwambia Mtume sallam,
Allahumma salli alayhi.
nataka kuoa. Mtume akamuuliza kwamba unataka kumuoa, umekwenda kumuona? Akamwambia la, bado sijaona, sijamuona. Mtume akamwambia nenda ukamuone, huenda ukavutiwa, ukamuona, ukapata kuvutiwa na chochote katika sura zake na nini, ambayo itakufanya wewe uweze kumpenda.
Kumpenda.
Kwa sababu Mtume anapomwambia nenda ukamuone. Na kwa nini katika dini imewekwa kuwa unapotaka kumuoa mwanamke uende ukamuone na yule mwanamke pia akuone? Kwa sababu pale ndo kutakuwa na maamuzi. Ushanifahamu? Utapendezwa labda na kitu kimoja tu.
Naam.
Ushafahamu? Kama hakuna mapenzi,
Naam.
hakuna ndoa.
Ikiwa hakuna mapenzi hakuna ndoa.
Hakuna ndoa. Kwa sababu hamwezi mkaishi ikiwa hakuna kitakachowafanya mubaki. Kitu kidogo tu mtakuwa sasa, mfano mdogo tu ni uende barabarani sasa hivi uende pambane na watu wenye kukuudhi wakakufanyia. Lakini ni baada ya muda mtaachana, kila mmoja atakwenda zake kwake. So yule mtu ambao utabaki naye uishi naye, ni lazima kuwe kuna kitu kitawafanya mubaki kwa pamoja, nao ni mapenzi.
Pengine Shekhe,
Na ndio utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema,
Naam.
wa in khiftum an la tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, wale watakaowapendezeni, watakaowapendeza, waoweni wale watakaowapendeza.
Tabala.
Hii ni aya kwenye Qur'an.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tazawwaju alwadud, waoweni wale mtakaowapenda, wenye kujipendekeza kwenu, yani wanawake ambao watajipendekeza itawafanya na nyinyi muwapende. Na kidini na kisheria ni kwamba sisi kama wazazi hatufai kulazimisha watoto wetu jambo hili la ndoa iwapo hakuna maridhiano baina yao. Japo sisi tuna ile kienyeji kwamba watapendana mbele mbele.
Naam. Usiponikubalia nitakuachia.
Ewa, na hawa nadharia nyingine wao wanaona kwamba hakuna mapenzi, mapenzi huja baada ya watu kuoana. Na hii ni nadharia ya kimakosa kabisa.
Kuoana.
Kwa sababu kama ni hivyo basi hakuna haja ya kupelekwa watu wa kuulizwa ni nani wala mtu kumuona wala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi asema halijapatikaniwa jambo zuri kwa wapendanao kama la kuoana.
Wapendanao kwanza.
Wapendanao, hakuna jambo zuri kwa wapendanao kama la kuoana. Na hapa anayokusudiwa ni mke na mume.
Kuoana. Na mume.
Ina maana kuna mapenzi kabla ya ndoa. Sasa tatizo liko kuwa mapenzi ni nini? Sasa kuna wale ambao nadharia yao wakisikia mapenzi wanaona watu kukisiana, wanaona watu kushikana na watu kukaa faragha. Kwa maana hiyo itakuwaje hadithi hii sahihi? Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema halijaonekaniwa kwa wenye kupendana, hivi Mtume alikuwa kukusudia wenye kupendana ni wale wanaokaa vitotoroni na kushikana shikana na kubusiana?
La.
Hapana. Mtume zungumza watu wawili ambao nyoyo zao zimependana.
Kwa nini upate dhambi kwenye kupenda na wakati huna majukumu, yani huna decision, huna qarar? Yani Mungu anipe mapenzi mimi ya kumpenda mwanamke fulani,
Naam, naam.
ni mimi kwani ama ni Mungu amenijalia?
Ni Mungu ndo amekujalia.
Yani mapenzi yafungamana na kiungo gani? Moyo. Mimi naweza kuhukumu moyo?
La, la.
Ni Mungu amenipa yale mapenzi. Vipi Mwenyezi Mungu anijaze mapenzi kisha anipe dhambi mimi kwa kupenda? Kwa hivyo kupenda hakuna dhambi, kwa sababu si jambo lako wala si jambo langu, Mwenyezi Mungu ndiye amekujalia. Lakini yale yatakayopatikaniwa, natija yale mapenzi yale ndio tutayahukumu. Kama yatapatikaniwa baada ya ndoa fahuwa khair, kama yatapatikaniwa kabla ya ndoa tutasema ni haramu. Kwa hiyo mapenzi yenye kupatikaniwa kwenye mapenzi yale, watu kukaa faragha, kudeti, kushikana, kukisiana na kabla ya ndoa, mapenzi hayo ni haramu.
Naam.
Lakini just kwamba wampenda mtu lakini hakuna, hamukai faragha wala hamuzungumzi maneno machafu wala hamufanyi deti wala hamuagani wala pale, hakuna makosa yoyote. Bal kuna wana wa chuoni wasema atakayesibiwa na mapenzi, na wengine wameyaita maradhi kwa sababu mwenye kupenda huwa ana mateso yake mengine, ijapo mwenye kupenda maradhi yake huwa ni ajabu.
Ehe.
Kila yanapomzidia yale mateso ya mapenzi ndipo anapofurahi yeye, kwa sababu hata huyu aliye kwa jina la Majnun Leila, huyu baba yake mwisho alimhurumia, akamtaka aende naye safari ya umra, waende wakaombe Mungu ili huyu mwanawe pengine Mwenyezi Mungu atakubali dua kwenye mahali takatifu apate kupoa yale maradhi ya mapenzi ambayo yalikuwa yamemlemea.
Ya kupenda.
Naye alimpenda mwanamke ambaye si katika daraja yake.
Naam.
Inavyosemekana ni kwamba Leila hakumpenda Qais, akiitwa Qais, lakini alibandikwa Majnun Leila, manake mwandawazimu wa Leila, lakini jina lake ni Qais. Lakini yeye alikufa kwake, yani mpaka ikawa yuradhi kwenda kukaa kwenye zile kuta za ile nyumba Leila yupo ndani.
Nyumba ambayo Leila anaishi.
Sasa alipokwenda umra kule, baba yake akawa yamwambia basi omba Mungu akusahilishie. Akamsikiliza mwanawe yuomba, Allahumma zidni hubb Leila, niongezee mapenzi ya Leila. Ah, wewe umeletwa hapo uombe Mungu akufanyie sahali. Sasa ndio ikasemekana kwamba kwa wenye kupenda yale maradhi ndio unafuu kwake, yani kile anapozidi ndipo anapofurahi yeye, mpaka afikie ampate yule anayempenda.
Ehe.
Mapenzi ya kisampuli hii, wanawachuoni wasema ikiwa atasubiri, atavumilia, asifanye madhambi yoyote, mapenzi yale impelekee huyu mtu kufa, huenda ikawa ni kafara ya madhambi yake. Tumeelewana?
Naam, naam.
Kwa hivyo mapenzi ni muhimu. Ni makosa makubwa sisi kuwapangia watoto wetu ndoa bila ya kuwajua wao kwamba je, wapendana. Na kuna wanawake wengi wamekuwa victims katika jamii wa ndoa zao, sababu zilisimamiwa ama zilitengenezwa na wazazi bila ya ridhaa yao, na wao wakataka kuridhisha wazazi wao. Kwa hivyo waliishi baina yao hakuna mapenzi. Na Bwana Hatibu, kabla hatujakwenda katika msingi wa pili, ni kwamba wale watu wanaoishi pamoja bila ya kuwa wana mapenzi baina yao, hata zile feelings za kutamaniana pia huwa hakuna, hawapati zile hisia za kutamaniana.
Naam, Shekhe. Naam, Shekhe.
Usiulize mbona basi wamezaa. Kitendo kikipatikana ni sababu watoto watazaliwa, lakini Mwenyezi Mungu hajawaweka watu wawili wawe wao na ng'ombe na punda ni sawa.
Naam, naam.
Wanadamu ndoa haijawekwa kwa sababu ya kitendo tu. Wanadamu ndoa imewekwa kwa sababu pia ya muta, kwamba kila mmoja amfurahie mwenzake.
Mwenzake.
Lakini panapokuwa hakuna mapenzi huwa ni adhabu. Ndio utasikia hata baadhi ya wanaume au wanawake Mimi maisha yangu yameniishia hivyo hivyo tu, mimi sijui mapenzi ni nini. Mimi nilipangiwa harusi nikaoa, ama nilipangiwa harusi nikaolewa. Kilichotuweka labda zaidi ni kulea watoto tu.
Kwa sababu hapo ndio nilikuwa naelekea.
Na hatari zaidi bwana Hatibu ni kwamba iwe labda yule mwanamke kwenye maisha yake aliwahi kupenda mtu, pengine alimuona mtu ikawa ndiye ndoto yake, au labda yule mwanamume aliwahi kupenda mahali akabaki na hilo donda, na wazazi wasichukulie maanani wakawaumiza watoto wao. Hili lipo na wengi majumbani wamekuwa ni dhahaya, naweza kusema walioathiriwa na mambo kama haya, na jamii inafahamu. Kwa hivyo mapenzi ni nguzo ya kwanza ya wanandoa kwa dalili kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, baba yangu amenilazimisha mimi niolewe na fulani na simtaki, lakini mimi nimekubali. Sasa kama amekubali, alikuja ankwenda kufanya nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisema nimekuja kwa Mtume ili watu wapate kufahamu wazazi hawafai kuwalazimisha watoto wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkhiarisha, akamwambia kama hutaki huna ulazima wa kuolewa na usiyemtaka. Tumeelewana?
Naam, naam Sheikh.
Na yule Barira aliyekuwa mumewe ni Kaab bin Malik, kama sikusahau jina, alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimeolewa na mwanamume, sina la kumsema kwa ubaya, tabia zake mzuri, mpole, lakini roho yangu haimpendi. Sasa hiyo ni khulu. Akamwambia, alikupa mahari nini? Akamwambia ni shamba. Uko tayari kumregeshea shamba lake? Akamwambia niko tayari. Umefahamu?
Naam, naam Sheikh.
Akamregeshea shamba lake. Mwanamke huyu akajitoa, akajivua kwenye ndoa. Basi alionekaniwa yule sahaba kama mwendawazimu kwa mahaba anavyompenda huyo Barira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule mwanamke akamwambia, si umrudie, rudiana naye. Yule mwanamke akamwambia, Rasulullah, wanikhiarisha ama wanilazimisha? Kama wanilazimisha, wewe ni mtume wa Mungu, nitarudi kwake, lakini kama ni khiari, simpendi. Kwa hiyo hata kutompenda mtu ni sababu ya mwanamke kujivua kwenye ndoa, wala hakuna makosa. Ametaka talaka, ametaka kuachwa, hana sababu yoyote ya kuachwa. Hakuna anayetaka kuachwa hana sababu. Kuna sababu kubwa zaidi ya hiyo.
Hakuna.
Kuketi na mtu humpende, hataki kushika mkono, huna feeling. Kwa hiyo katika masala haya ya ndoa tusidharau kwamba msingi mkubwa wa ndoa ni mapenzi. Ndilo jambo ambalo litawafanya nyote muweze kuishi kwa furaha, na hata makosa yenu pia muyafungie macho pengine, au hata mkikosana mpatane kwa haraka, sababu kuna kitu kinaitwa mapenzi ambayo inakufanya wewe makosa yake, mabaya yake ni mkeo, yani wampenda.
Naam.
Umefahamu? Tabaki naye tu. Umefahamu? Hakuna kitu kitakufanya iwe ndio mwisho huwezi kuishi naye, kwa sababu mapenzi yapo. Lakini kama mapenzi hakuna, ni adhabu
Asante sana Sheikh Yusuf kwa kutuchorea taswira hiyo.
na hakuna dawa yake.
Hii inamaanisha kuwa wale wanaosema kuwa mimi naishi naye tu kutokamana na watoto, sina mapenzi naye, ama mapenzi yameisha, ni hawa watoto tu tuliozaa ndio wanaotuunganisha ama ndio wanaonieka hapa. Ni makosa akisema hivyo?
Hatusemi wana madhambi. Kama mwenyewe ameamua kukaa matesoni, ni khiari yake. Akisubiri pengine atapata kitu. Cha msingi ni kwamba asimdhulumu mumewe. Lakini swali liko hapa, je, dini yamlazimisha? Dini haimlazimishi, imempa khiari. Ni yeye aseme mimi nitatoka nikaangalie furaha, kwa sababu maisha ni marefu. Mimi na jitu huyu sina raha naye, au asubiri atapata ajir. Lakini asije kisha baadaye akasema kama dini imemnyima, siwezi kuomba talaka mimi kwa sababu ni haramu mwanamke kuomba talaka, haoni harufu ya pepo. Si hivyo. Si.
Asante sana Shekhe. Kabla ya kwenda mapumziko, tuingie katika hii ya pili ambalo ni mafigia yale katika yale mafigia matatu. Hili la pili linasema mafungamano ya kimwili.
Mimi
Hapa Shekhe, kwenye mabano Tendo la ndoa. Watu wanaona ni kuna ile wenyewe wanasema ni tabu kwa Waislamu ama kwenye dini kuzungumzia tendo la ndoa.
Ndio.
Ile kiufupi tunaweza kusema sex kwa urahisi Sheikh.
Mbona mimi naona tumeruka haraka kwenda huko? Mapenzi ni mapana, mapenzi ni marefu, hatujazungumza chochote.
So kwanza tuliweke pending hili la fungamano la pili.
Kwa sababu tunataka tu kuzungumza haya mapenzi. Je, yalikuwepo kwa manabii? Mtume wetu Muhammad ametupigia mfano gani kuhusu mapenzi? Kabla ya kwenda kule, wacha tualije hili mushkila. Je, hali mtume alitangaza mapenzi? Yani mapenzi ni kitu iko ndani mathalan mpaka yadhihirishwe. Mapenzi yadhihirishwa nini? Ni mambo gani ambayo yatapalilia mapenzi yaendelee kubaki? Ni mambo gani ambayo ukiyafanya yanaweza kuwa mapenzi? Haya ni mambo muhimu tuyaeleze hata kabla ya kwenda kwenye msingi mwingine.
Tuingie hapo Shekhe, pengine tumezoea mapenzi yanapaliliwa na zawadi zawadi, lakini kando na zawadi Shekhe, tuangalie alafu tuje tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama aliwahi tangaza mapenzi, maswahaba nao je walipenda ama walikuwa ni watu wa vita vita tu peke yake Shekhe?
Ndio na ndio na
Naam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye kielelezo wetu.
Assalamu alaykum.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa rahma na alikuwa ni mwingi wa mapenzi, na mapenzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyadhihirisha si tu kwa vitendo peke yake, bali hata kwa maneno, na akatutaka hasa katika mapenzi tuwe tutadhihirishiana, tutaambiana, sio tu kwa mke na mume, mapenzi amu kwa ujumla, baina yako na ndugu yako, baina yako na dada yako, baina yako na familia yako, watoto wako. Mimi naona katika jamii yetu tumeisawir, tumekuwa na nadharia ya kuwa mapenzi ni kitu cha aibu. Katibu, nisikiza vizuri, ndio nikakwambia tusiwe na haraka kwenda kule, taratibu tutakwenda kitandani huko, lakini kwanza tuzungumzie hili kwa sababu mimi naona hata kuna baadhi huona mapenzi hayana mafungamano na dini.
Nakusikia vizuri sana. Naam Shekhe.
Watu huona kama sijui kama ni ile wakisikia mapenzi love huona yafanana na uchafu uchafu ama na watu wa dunia dunia hivi, labda anaweza hata kusifiwa shekhe ikiwa hapendi, yani kama haipendezi ule shekhe kuwa naye na mahaba na mapenzi kwa sababu ni mtu wa dini, sio kama unaelewa.
Shekhe wapiga mke wake yani.
Sasa hapa ndo tunataka kutoa mifano kwa manabii, ushafahamu, kwa watu wema, kwamba haya mapenzi hayajui kuwa wewe ni shekhe, madamu wewe ni binadamu utapenda.
Nakuelewa sana Shekhe.
Bali hii ni maumbile Mungu ameiweka mpaka hata kwa hayawani, tumefahamu.
Naam, naam.
Na hii ni ishara ya rahma. Wallahi kama wewe shekhe huna mahaba, huna rahma. Na mara nyingi watu wenye mahaba mengi ni watu wenye rahma nyingi, umefahamu.
Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ameketi na masahaba zake. Alipita sahaba, alipopita katika ile majlis, mmoja akasema, na mtume yuko hapo sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana nampenda mimi. Huyu bwana ashapita. Mtume akamwambia salawatu rabbi wasalamu alayhi, umemwambia kama wampenda? Akamwambia sijamwambia. Akamwambia nenda umwambie, nenda mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akaenda akamwambia, na mtume akatufundisha, yani wewe ukiambiwa na mwenzako nakupenda, mwambie na wewe Mungu akupende kama ulivyonipenda mimi. Tumeelewa kaka? Swali laja hapa, umempenda mwanamke mathalan, hujamuoa, una dhambi?
Naam.
Huna dhambi. Je, kumwambia apate message kwamba wewe wampenda, kuna dhambi? Hakuna dhambi ikiwa nia yako ni kutaka kwenda kumuoa, ajue kwamba wewe wampenda, wala hakuna dhambi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompenda Hafsa alilizungumza hilo, Abubakar akasikiliza, umefahamu?
Naam, naam.
Akaja mwingine Kumtaja Hafsa, Abubakar akamwambia nimemsikia Mtume akimtaja kwamba yuampenda atakwenda kumuoa.
Mhm.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya hilo, baada ya kumuona na Aisha radhiallahu anha, alikuwa amekaa katika majlis. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake wote alikuwa akiwaheshimu
Naam.
na akimwangalia kila sahaba kwa ile daraja yake na manzila yake, akimuonyesha ile daraja alionao katika mujtama. Siku moja akaja Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni mtu anayeheshimika.
Naam. Mhm.
Basi alipokuja Mtume alimuinukia kumpokea kwa shime vile, mpaka watu wote wakashangaa.
Wakashangaa.
Sasa Amr ibn al-As aeleza mwenyewe kwamba nilivyoona nikapatwa na kutaka kuuliza, maana roho yangu iliniambia Mtume yuanipenda, yani mpaka amenisimamia bwana na kunisalimia kwa uzuri.
Mhm. Mhm.
Basi akamwambia Rasulullah, man ahabbu nnas ilayk, nataka kujua hivi kwenye hii dunia wampenda nani wewe? Mtume akamwambia Aisha
Wazi wazi.
wazi wazi. Na leo kwetu imekuwa hili mapenzi hulifinika finika sisi, yani kama mtu yuogopa kusema na kupenda, ama ona kama wacha masala.
Mhm.
Hata watoto wetu, watu tuzungumze reality.
Naam, naam Sheikh.
Sisi hatuwaambii watoto wetu nakupenda, unaona kama aibu, sijui ni aibu nini. Hatibu wewe waambie watoto wako mimi nakupenda.
Wenyewe wanakuambia Sheikh, utaanzaje kumwambia mtoto wako baby mimi nakupenda sana ama daddy loves you so much.
Hata mwanamume mtoto wako yani mapenzi. Na ndio utaona hii ni kwa sababu sisi hatukulelewa. Angalia, kuna mapenzi zaidi ya mapenzi ya mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna Sheikh.
Ya wewe wakumbuka siku moja kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda.
Hakuna.
Kwa sababu nadharia yetu kwa haya mapenzi huona kama kitu cha aibu. Ya mapenzi ni kama chupa ya mafuta mazuri.
Mhm.
Mafuta namna yatakavyokuwa mazuri, lakini chupa ile Blue Chanel nini nyingine itaja ya pesa nyingi zile,
Mhm. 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 Kina Blue 40. Mhm.
nini zile bila ya kupuliza ina faida. Yani ile chupa tu imekaa ni ghali, lakini natija yake ni nini?
Haina faida.
Ni spray ndio upate ile harufu nzuri.
Uspray.
Ndio mapenzi. Mapenzi hayafai kukaa tu yake kilino. Mapenzi yatoe mapenzi. Mapenzi yatakutolewa kwa maneno, mapenzi yatakuonyeshwa kwa vitendo. Umefahamu?
Mhm.
Na sisi wanaume na wanawake sote kila mmoja ana njia ya kuexpress yale mapenzi yake. Fanya mpaka yule mwenzako ahisi kwamba wewe wampenda. Kwa hiyo hata kusema na kupenda, kama Mtume sana amesema mimi nampenda Aisha na dunia nzima imepata habari. Wewe una tatizo gani kutangaza kama wampenda mke wako? Hakuna matatizo. Lakini sasa sisi tuna nadharia ile mbaya. Nitakupa kisa kimoja.
Naam Sheikh.
Kuna kongamano lilifanyika katika nchi fulani, sitaki kukuambia, sitaki kuitaja nchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine nikitaja watu watafahamu ni kongamano gani. Basi kuna anashid inazungumzia mpenzi wangu ni Qur'ani. Kila mtu ana mpenzi wake, mpenzi wangu ni Qur'ani.
Mhm.
Ilikataliwa hii anashid kuchezeshwa pale kwa sababu asema ina neno mpenzi wangu itakuwa haionyeshi heshima ya hili kongamano, alafu mpenzi wangu, unaona?
Heshima nini? Mhm. Mhm.
Hizi ni aklia, yani nadharia zingine zitaka zibadilishwe. Bali kuna baadhi ya wanaume wanaona ni aibu kumwambia mke wake mimi nakupenda. Wako baadhi ya wanaume. Nitaanzaje mimi kumwambia mke wangu, mambo ya kike hayo bwana, nakupenda kupenda bwana.
Asema mtumie mpenzi wako message ya upendo.
Yani tabir ya kumwambia mwanamke nakupenda au mwanamke kumwambia mume wake nakupenda, yenyewe ile unavyo express unamfanya yule mwenzako ahisi kuwa ana thamani.
Mhm.
Kupendwa ni raha, Sheikh. Oh, unazo hisia za kupendwa, Sheikh. Kupendwa ni raha hata kuliko kupenda.
Mhm.
Tumeelewana?
Naam, naam.
Sasa kukipatikana mwenye wanaopendana, basi ni lazima kila mmoja adhihirishe kwa mwenzake.
Waliopendana.
Yakijengeka yale mapenzi, mengine yote yatakuwa ni sahali.
Mhm. Pengine Shekhe, tuchukue mapumziko hapo, tusubiri hapo, alafu tutakaporudi katika awamu ya pili tutafungulia simu watazamaji wetu, lakini bado tutagusia gusia zile kinazochangia ama zinazochangia haya mapenzi. Tushayasoma, tumeyajua.
Tumalize tu na shairi moja,
Tumalize na shairi ama tuende mapumziko?
mashairi la Kiarabu.
Ehe.
Yani mmoja aliabir mapenzi kumwambia mkewe, akamwambia uhibbuk uhibbuki la tafsira indi lisabwati, na kupenda kiasi cha kuwa nimeshindwa kutafsiri kwa jinsi ninavyokupenda. Ufassiru madha wal hawa la yufassaru, ni tafsiri nini? Mapenzi hayatafsiriki. Nafahamu?
Haya, ni tafsiri nini na penzi halitafsiriki. Twende mapumziko mafupi, tutakaporudi katika awamu ya pili, furaha ya ndoa inaendelea, tukiwa naye mtaalamu wa masuala ya ndoa kutoka katika ofisi ya Sheikh Yusuf Counseling and General Services, kipindi ambacho kilikuwa kimedhaminiwa na ofisi hiyo pamoja na wale wadhamini wetu wakuu ambao huwa daima wako nasi kutusimamia katika kuhakikisha unaenda kutekeleza ibada yako ya umra vema zaidi. Na wazungumzia Al-Haajar Travel Agency. Usiende mbali, usibonyeze kidude, endelea kubakia na Al-Haajar TV, kwani katika kipindi cha awamu ya pili nitakupa fursa na wewe kukuuliza kweli mapenzi yako kwako, na je, unazo hisia za kupendwa? Tuanze tu tukaangalie mapumziko mafupi. Asante sana mwelekezi wangu ndugu yangu Said Abdi, na poleni sana watazamaji wetu wapendwa wa Al-Haajar TV, furaha ya ndoa kwa tatizo dogo hilo la ngavu. Tunajua tena hizi ni mashine ambazo zimetengenezwa na wanadamu, alkamalu lillahi peke yake. Kidogo kulikuwa na hitilafu, lakini alhamdulillah, asanteni sana mafundi wetu kwa kuhakikisha kila kitu kishwari. Kwa sasa turudi katika awamu hii ya pili. Sheikh, tukiendelea ama tukirudi katika awamu ya pili, tulikuwa tunagusia ama tunazungumzia Daddy's Girl, swali lake la kuwa kabila linakuwa kigezo kikubwa kwa wazazi wetu wa siku hizi, kuwa simtaki huyu ama simtaki mwana huyu kwa sababu sio kabila letu ama sio kabila lako. Je, mapenzi na kabila, Shekhe?
Ndo nasema wazazi wanaweza kuzuia ndoa, lakini hawawezi kuzuia watu wasipendane, kwa sababu lile licha ya kuweza kulimiliki wao, hata wale wapendanao hawamiliki. Ni Mwenyezi Mungu amewajalia wakapendana.
Naam.
Wazazi wanaweza kuzuia kwa sababu wanazijua wao. Sasa swali liko hapa, je, wazazi kukataa kisheria ni sawa? Labda tuelewe tu kwanza kwamba hakuna kwenye dini au katika masala ya kisheria kuwa
Naam.
kuangalia nani kabila, kabila hii simuoe kabila hii, kabila hii simuoe kabila hii. Labda kuna kipande fulani kusema ni lazima kuwe na uwiano alkufu baina yule anayetaka kuoa na anayetaka kuolewa. Lakini pia kulingana na wakati huu tunaoishi, unajua zamani tunaweza kusema kuna mtu ana culture zake, licha ya kuwa ni Muislamu, lakini kwao wana mambo fulani hawataoana, hata wakikaa pamoja hawataweza kuelewana kwa sababu culture zao zimetofautiana. Lakini utaniambia nini kuhusu Mombasa hii yetu mathalan au Kenya kwa ujumla? Takriban coast, pwani yote culture ni ile ile
Tamaduni zetu ni zile zile.
zile zile. Kwa hiyo Mwarabu anaishi hapa Mombasa na Mswahili na Mchangamwe na Mdigo na Mbajuni, culture ni zile zile, mambo ni yale yale, dini yetu ni ile ile, ni moja. Tumefahamiana. Kwa hiyo hicho kitengo hakipo, na ikiwa ni masala ya kujiona wengine ni bora na wengine si bora, basi nafikiri Bilal asingemuoa Hala dada yake Abdurrahman bin Auf, sahaba aliyebashiriwa janna.
Naam, naam. Mmoja katika sahaba.
Dada yake aliolewa na Bilal bin Rabah ambaye asili yake ni Mwafrika, lakini walioana kwa sababu ya Uislamu. Huyu ni Muislamu na huyu Muislamu. Bilal ni mtu mzuri. Abdurrahman bin Auf aliona ni sharaf dada yake kuolewa na Bilal ibn Rabah. Na tukifuata maswahaba utapata wengi wameoana, wengine walikuwa ni mawali, wengine walikuwa ni watu wakubwa, lakini waliweza kuoana, wala hatukuona kwamba Uislamu umeweka kwamba kabila hii na kabila hii. Cha msingi tumeambiwa tutazame dini, tutazame akhlaq, tutazame nafasi ya kijana na anaweza kuoa, hawezi kuoa, mambo kama haya. Kwa hivyo wazazi wanaweza kuwa wana msingi wa kukataa ndoa wa kisheria, Labda mtoto mwenyewe si labda hawezi, labda hana akili nzuri, au labda ni mtu mlevi ama kitu kama hicho. Kwa hivyo wazazi wasizuie, na lazima hapa kutumike pia logic, akili, kwa sababu wewe sangine wazuia kitu na wana hakika huwezi kukizuia.
Naam, naam. Na pengine katika kuzuia kwako kitaleta madhara makubwa zaidi.
Madhara yani ndio hivyo nasema, wewe unaweza kuzuia halal, kisha huyo huyo mtoto wako hakika kaenda kukuaibisha, kaenda kumfuata mwanamume huko kwa nje tu, ikawa badala ya halali ikawa ni haramu.
Na pengine yule uliyemkataa ndo kabidi umkubali tu shingo upande, huna budi.
Baada ya kuwashafanyika labda mabaya zaidi, ungekubali mwanzo labda singetokea. Na yote haya tumeyashuhudia katika ulimwengu. Na
Asante sana Shekhe. Namba za simu zinapita hapo chini ya runinga yako ni 0722 600 333, 0722 600 333. Wenyewe wanasema anazungumza sana kwenye kutaja namba. Haya, pole pole ni 0722 600 333 ndio namba zetu za moja kwa moja hewani. Unaweza kutupigia simu, kutuma ujumbe mfupi lolote katika kupongeza, kuzungumza, na pengine kama kuna changamoto yoyote ambayo umeipitia katika hili lenye fungamano la kwanza la kiroho katika hii misingi mitatu ya ndoa. Shekhe, kabla ya kuendelea kuruhusu simu, tulikuwa tugusie mambo sasa, sijui tuyaweke categorize ama tuyaweke in general, mambo yanayofanya haya mapenzi kukua, kunawiri ama kuzidi kuwa bana, wenyewe wanakuambia kama yule aliyezungumza kuwa maradhi yote ugua isipokuwa mapenzi tu. Haya mapenzi yanayofanya huyu mwenye kupenda mpaka kawa amefika mahali, ni vitu gani vinavyofanya yafike mahali mpaka awe majununu wa Leila, Shekhe?
Almuhim, yani mapenzi ni kitu chochote ambacho, yani mapenzi yanaweza yakakuzwa, yanaweza yakapaliliwa, yakakua, na mapenzi wakati huo inaweza pia yakauawa, yani mkayaua nyinyi wenyewe yakafa. Umefahamu? Yakafifia, yakafifia mpaka mwisho. Sasa ni vizuri watu kujua zile sababu.
Naam.
Mti unapoupalilia maji unafanya nini? Unanawiri.
Unanawiri.
Ewa. Lakini ule ule mtu yale maji yanapozidi sasa, ukaona tia maji kwa wingi, unafanya nini?
Unakufa.
Unauua pia, unakufa. Maji ni yale yale, ukiyatia kwa namna inavyotakiwa unaweza kupalilia ule mti ukanawiri.
Ukanawiri vizuri.
Na maji yale yale ukiyatia kwa wingi, hapa tu nataka kumaanisha kwamba kuna mambo yanatakiwa uyafanye ya kufanya yale mapenzi uyaboreshe, ama sio wewe tu, mke na mume wote wawili, lakini mambo yale pia yafanyike kwa njia maalum na kwa kiasi maalum, yasende yakazidi.
Naam, naam.
Ukiyatwalia pupa utaharibu. Umefahamu?
Naam.
Yale mapenzi ninaokupa ukiyafanyia pupa utayaharibu. Uchukue ndoo la maji uende. Kwa mfano sasa, katika njia moja ya kufanya mapenzi kuyaboresha ni kupatikana communication muhimu sana baina ya wanandoa.
Hiyo ni moja katika vitu vinavyofanya inapalilia lile penzi.
Yeah, mapenzi kabisa. Na hapo mnayafanya mapenzi baina yenu hayajalishi masafa mlionayo.
Wenyewe wanaita long distance relationship ama long distance love.
Na maanisha kuwa masafa hayawi, yani hakuna njia hata moja ya kufanya mapenzi yenu yapungue ikiwa kuna communication baina yenu.
Naam.
Na sisi tunaishi katika ulimwengu wa zamani ilikuwa mabarua. Mtu yuko mbali anamwandikia mwenzake mpenzi wake barua. Ushafahamu?
Naam.
Lakini leo mtu na mkewe kila mmoja ana kitu mkononi. Ikiwa kutakuwa na ile saa zote kujuliana, juliana hali, uko sawa, are you okay, umekula, uko wapi, yani ile communication inazidisha mapenzi. Ikipotea ile, mapenzi yanaanza kufifia. Na mfano wa kuetea maji kwa wingi kuyaharibu ni uzidishe kila dakika. Uko wapi? Kila dakika. Chochote unachokifanya kikazidi kuharibu siku zote, huwa kina madhara.
Huwa kina madhara.
Chochote mimi nakupa hii ni kaida, chukua wewe.
Naam, naam Shekhe.
Kifaacho kufanywa, ukikifanya kuna zaidi ya ibada.
Hakuna.
Ukifanya tashaddud katika ibada sana itakulemea, mwisho utaacha yote.
Hata Mwenyezi Mungu alituamrisha kuabudu, alitaka pia twende kimpangilio.
Mhm.
Mungu tumpe haki yake, nafsi yako ipe haki yake, mkeo na wanao wapate haki yao, marafiki wapate haki yao.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa wewe haki za wote utampa Mungu peke yake, Mungu pia hataki.
Ukasahau hawa wengine.
Mtu asiseme angalia kufuru. Naam, haya ni maneno ya Mtume aliyazungumza Salman al-Farisi mbele ya Mtume na akakubali.
Mhm.
Salman al-Farisi alimwambia Abi Dharr al-Ghifari, inna lillahi alayka haqq wa li nafsika alayka haqq wa inna li zawjatik alayka haqq wa li dhayfika alayka haqq.
Hak. Hak hak. Mhm.
Mgeni wako pia ana haki, mkeo ana haki, na Mungu ana haki yake.
Ana haki kwako. Mhm.
Faltu'ti kulli dhi haqqin haqqahu.
Hakahu.
Sasa ikiwa Mungu hataki sisi tumpe yeye tu haki, yani wewe mchana ni kuswali, usiku mchana ni kufunga, usiku ni tahajjud, humjali mke, humjali, Mungu pia hataki. Tumeelewa mpaka hapo?
Naam, naam.
Kwa hivyo unapompenda mkeo, yale yanayopalilia mapenzi yawe kwa kiasi.
Mhm. Mhm.
Ikiwa saa zote waweza kunipiga video call, uko wapi? Hebu nipige video mkono, umefika wapi? Dakika mbili tatu. Salamu alaykum, uko wapi? Nakutamani nitakuja nyumbani. Yani mpaka mwisho. Jamani, sasa itakuwa kero hii, umeona?
Shekhe.
Huo ni mfano mmoja. Kwa hivyo njia moja ya watu kupendana ni communication, kwa mpangilio.
Mhm. Mhm.
Tamam?
A proper communication.
Ewa, jambo la pili ni daam.
Mhm.
Nikushajiishe, unishajiishe. Unapomuona mkeo ana kibiashara chake, ana mambo yake mazuri, hata ikiwa yuwafanya kazi ya nyumbani, kwa mfano nyumba yake iwaengele vizuri, watoto wakulelea vizuri, mshajiishe.
Mhm.
Umefahamu?
Mhm.
Kumshajiisha ile na mke naye mshajiishe mumewe katika kazi zake, anampa moral, maana yake ni njia moja ya kupalilia yale mapenzi baina ya mke na mume.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine ni kusaidiana kwenye kazi za nyumbani.
Kusaidiana.
Hapa hatibu sisi tushafeli. Sijui wengine, lakini mimi ni mmoja. Mambo nyumbani. Lakini ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nakushinda Sheikh.
Mimi najua.
Kuna wakati kabla mambo yametusonga songa kwa sahihi, tulipokuwa bado huko nyuma, tulikuwa akimpikia pikia mayai mayai, kimdanganya na kumchemshia maji moto, chai chai.
Bahati yako. Mimi hata chai majani sijui kiasi chake.
Mimi najua mke wangu chai gani anaokunwa, na ikizidi majani huwa najua iko vipi. Mhm.
Lakini najua kupeleka, sipike, lakini kupeleka naweza kupeleka.
Mhm. Naam Sheikh. Mhm.
Almuhim, katika mambo mengine ambayo yanaweza kupalilia mapenzi licha kwa labda kushajishana na taqabbulul khilafat, kukubali mkosane.
Mhm.
Unajua kukubali kukosana, yani kutofautiana.
Mkubali kukosana.
Wacha tutumie lugha nzuri, kukubali kutofautiana, huongeza mapenzi pia.
Kutofautiana. Mhm.
Yani wewe siku zote hakuna nuskha, hakuna kopi. Wewe usimtake mke wako awe kopi yako, na mke asimtake mume awe kopi yake.
Mhm.
Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume.
Mhm.
Kule kukubali kwamba nyinyi ni tofauti, basi ni kukubali kwamba mnaweza kutofautiana kwenye kila jambo.
Naam, naam.
Hilo peke yake linaweza kuongeza mapenzi.
Mhm.
Lakini ikiwa wewe wamtaka mke awe kopi yako, hata huwezi kupalilia mapenzi, kwa sababu walazimisha kutoka mapenzi iwe ni masaha hur.
Naam.
Maana mtu ana sasa mnayefanya mapenzi ni jela.
Mhm. Mhm.
Wajua mwanadamu namna itakavyokuwa, hata kama ana masaha fulani anayetaka, akipenda apende, yuko free.
Mhm. Mhm.
Lakini ukimwekea mpaka hisi kwamba mapenzi sasa imekuwa ni kama chumba amefungwa, hatia ni kwamba.
Mhm. Haya, acha niruhusu tumsikize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, mashallah, kipindi kizuri, maneno murwa kabisa.
Asante.
Wallahi, Sheikh Yusuf anazungumza maneno mazuri, maneno ya kujifanya tuwe na mapenzi,
Allah ibarik fik.
Asante.
na kuzungumza maneno manake mapenzi mazito, lakini Sheikh Yusuf mapenzi hayo si ya leo, hawa ni mzito mapenzi wake bwana.
Ehe.
Haya mapenzi yako naleta ya wakati wa kina babu huko ndio kwa mapenzi yao, lakini leo wakati wa .com hapa, I love you, you love me, I miss you, aswiti, hayo yote maneno urongo.
Ehe.
Lakini mashallah maneno mazuri ya akhi.
Ehe. Shukran.
Alafu khatibu, wewe mashallah wajua kupika, wajua kufanya kila kitu.
Naam.
Je, umewahi kulia kwa mapenzi? Umewahi kulia kwa mahaba kusema asalamu alaykum?
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja nitakuja kuambia. Niliwahi lia enzi hizo za miaka hiyo, lakini siku hizi Hali ilivyokuwa katika hii maisha shekhe, kuna kulia tena? Niliwailia kuona niliyemtamani ama niliyempenda enzi hizo.
Nimekwambia pale mwanzo, kulia ni kama kupenda. Hakuna siku utamua nitaka kulia.
Nililia naturally shekhe, mimi niliposikia.
Ndio nakwambia kilio huja kenyewe tu. Mtu anaposema nitaka kulia, basi labda ataka kujifanya alia, kama vile kusema nataka kupenda.
Haya, nimekujibu ndugu yangu, niliwahi lia enzi hizo, lakini sio sasa.
Umefahamu?
Sheikh, tuendelee.
Kwa hiyo kuna baada ile kukubali kutofautiana, yani kitu kizuri sana baina ya mke na mume, yani kwamba mimi na wewe mke wangu tumeafikiana ili kukuza mapenzi yetu, nibaki nilivyo, ubaki ulivyo. Kuna vitu haviwezi kubadilika kabisa. Unapong'ang'ana kumtaka mkeo awe unavyomtaka wewe, humpendi. Mpende alivyo, mzoee mpaka kwa zile kasoro zake uzione ni nzuri kwako.
Alivyo.
Ushafahamu? Vile vile takdir, yani kila mmoja ana appreciate mwenzake kwa yale anayoyafanya.
Mwenzake.
Ni katika njia moja ya kupalilia mapenzi. Almufajaat wal hadaya, surprise, mwafanyana surprise, mazawadi, yani neema iliyoje yani. Yani una nafikiri nyinyi huwa muelewa zaidi nikisema hivyo. Hadaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tahadu tahabu, yani peaneni zawadi mtapendana.
Tahabu. Peaneni mtapendana.
Kwa hivyo kupeana zawadi, na nikisema zawadi hapa haijalishi, lakini ni vizuri kila mtu amjue mwenzake ayuapenda nini. Kwa ujumla, mwanamume kuna zawadi humfurahisha zaidi, na kwa mwanamke kuna zawadi humfurahisha zaidi. Tumeelewana? Mwanamke kwa kuwa mara nyingi ni mtu mwenye atifa, ha? Ni mtu emotion, na yuko very emotional mnavyosema nyinyi. Na zawadi yake mara nyingi usiende ukampelekea migunia ya michele ukasema ndio zawadi utakwenda kumpelekea mke wako surprise. Mpelekee maua mazuri, mpelekee maandishi mazuri, kipande cha shair cha abiyat, hilya maanake kama dhahabu, yani bangili, nini, pete, vitu kama hivi ni zawadi.
Silver.
Na nyinyi dada zetu mkitaka kumpa mwanamume zawadi, naye mwangalieni, yani mwanamume mpe zawadi, mnunulie t-shirt nzuri, mnunulie saa, mnunulie viatu, mnunulie, sio mnunulie mwanamume chocolate. Yani hakuna ubaya ukaweza kumpa chocolate, lakini ndo nasema yani kuna tofauti. Kama vile tumekubaliana kutofautiana, basi hata kupeana zawadi pia kila mmoja ajue ni zawadi gani ambayo yafanana na mwanamume na ni zawadi gani yafanana na mwanamke.
Na huku pia tutofautiane na mwanamke.
Kwa ufupi, kupeana zawadi ni katika njia moja inayopalilia mapenzi. Usiwe ni mwanamume shekhe mpaka mke akishtaki aseme mwanamume huyu kutoka nioe sijui sikumbuki siku moja nikuja hata kama ndera lile. Sasa lala huko ni kuonyesha hatari mno shekhe. Yani mpaka mke asema hakumbuki, yani muda mmeishi hakumbuki siku gani ulimpelekea na zawadi.
Zawadi.
Wewe ukiingia tu ni mfuko wa sima na vitu kama basi, kuna cha zawadi bwana, maisha magumu, akipata sima ashukuru. Haiendi hivyo. Mwanamke ataka hata kitu kidogo, yani ukiingia nyumbani umpe, anafurahi. Basi kama huna cha kumpa, mpe maneno mazuri, sio?
Naam, naam.
Mpe maneno mazuri. Alafu angalia katika kupeana hizi zawadi, wallahi kuna siri kubwa ndani yake. Angalia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati, kila mmoja atoe kwa ule uwezo alionao. Waman qudira alayhi rizqu, na yule ambaye riziki yake ampewa nini, falyunfiq mimma ataahu Allah, na umpe kile Mungu alichompa. La yukallifu Allah, Mungu halazimishi nafsi, haikalifishi ila kwa ule uwezo wake. Sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra, Mungu atajalia mazito atakuwa mepesi baada ya kufanya nini?
Yusra.
Mbona huko hapa? Baada ya kufanya nini? Baada ya kutoa
Kile ambacho Mungu amekupa.
amekupa. Si lazima pesa. Waweza kusema maneno mazuri, toa. Wallahi ile inarudi ndani ya nyumba inakuwa baraka. Sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra.
Yusra.
Kwa kuwa wewe huna pesa nyingi, lakini una kidogo, kile kidogo unatoa. Na sio pesa peke yake, fikra, nguvu. Nitatoa mfano mzuri. Nabii Allah Musa alayhi salam alipotoka kimbia Masr kwenda Madian, aliwapata watoto wa kike wale wawili.
Wawili.
Alichoweza kufanya nini? Yeye hana pesa lakini ana nguvu, aliwasaidia.
Kuwasaidia.
Sio aliwasaidia?
Naam, waliosaidia kuondoa Yusra.
Sayajalu Allah ba'da usrin, alipata nini? Alipata mawa, alipata mke, alipata nyumba, alipata kazi.
Walipata mke. Naam.
Ndio ile sayajalu Allah ba'da usrin yusra.
Yusra.
Je, ikiwa ni mkeo?
Ni zaidi. Ni zaidi.
Kama ni mkeo ukamsaidia, alikuwa tamani kitu ukamnunulia, ukaja, yani wewe huwezi kumpa mke wako nyumba, huwezi kumnunulia mke wako gari, huwezi, lakini Siku ukiingia nyumbani huna chochote, waambie mke wangu, halali nimekuoa, nimekuweka nafsini, na mbali nawe nikiwa hujipata majonzini, hadi kirudi nyumbani ucheke hapo, nami moyo hunitua nikawa furahani.
Majonzini. Kirudi.
Atafurahi afurahi, huna sio, lakini una maneno mazuri mwambie hiyo hakadha.
Atafurahi shekhe. Naam.
Yani kitu kingine katika mambo yanayoongeza mapenzi baina ya mke na mume ni muwe na time,
Time.
ku spend time na mke wako mkakaa, basi mkumbuke mambo yenu ya zamani. Unajua, angalia kule kukaa peke yako wewe na mkeo peke yenu, kama ni nyumbani, kama mtatoka mwende baharini, kama mtatoka mwende hoteli, kama yani ule mkeo mtenge time na yeye, hata kama ndani ya nyumba, hata kama mzungumze tu, yani hakuna mazungumzo ya majukumu.
Ni mazungumzo ya kukumbushana
Watoto kwenda skuli sijui nini, ration nyumbani nini, bili imelipwa. Yani mke wangu, acha tuzungumze, hebu tukumbushane kidogo basi.
tulikotoana.
Mzungumze story zenu, mkumbushane. Shay jamil mara wallah. Ya akhi, inaleta ile ulfa, inaleta ile mapenzi, inaleta rahma. Shida ni kwamba hatuna muda bwana, muda hakuna, tutapata na simu. Wacha tusijisemee wenyewe, tuseme kweli wallahi. Wewe utatoka nje huko, haya uende huku muhadhara sijui nini kazini, wewe kwa Al-Haajar TV, na ukirudi nyumbani shekhe simu mpaka basi jamani, kila mmoja na simu yake, huwa na simu yake, huwa na simu yake, huwa cheza game. Yani saraha, yani hivi vitu kweli vina kheri yake, lakini hivi vitu vimetuharibia mambo mengi akhi, wallahi alazim.
Kweli reality shekhe, ni reality kabisa.
Yani mpaka watamani akhi kuona wale wazee wetu mambo ambao walikuwa wakiyafanya. Ya akhi, kwa nini wazee wa zamani waliishi muda mrefu wake na kutuliko sisi, na waliishi na furaha ya akhi, na walikuwa ni maskini, na walikuwa hawana vile tunavyomiliki sisi, lakini waliishi kwa sababu watu wakishare zile afkar, maneno mazuri, kukaa pamoja.
Kutuliko sisi.
Wewe mchezo ukae na mke wako shekhe, wana au mwaka mazungumzo, kwa nini msipendane akhi?
Kweli kweli shekhe.
Sasa mimi nakaa na simu, wewe unakaa na simu, mambo yataharibika tu.
Asante sana shekhe, tunatamani sana kuendelea lakini kutokana na muda naomba tumalizie malizie hapo tukigusia baadhi ya jumbe mbili tatu. Diaba anasema kipindi kizuri, tunajifunza mengi kuhusiana na mapenzi. Al-Haajar TV bora, asante sana. Manala anasema salamu alaikum, mashallah kipindi kiko amazing sana, ila haya mbona hamtusikii kilio chetu? Haya tutasikia kabla Ramadhani inshallah tutakuja kuwajuza kipindi cha mapishi kitarudi lini, kwa sababu umetuambia Ramadhani is around the corner, na sisi pia nasi tunataka kujua kupika kupitia Al-Haajar TV. Asante sana, tutaligusia hilo, naamini mkurugenzi amelisikia, kwa sababu hapa Manali katuwekea mpaka siku, anasema katuwekea mpaka muda. Natamani kipindi hiki kiwe kinacheza mida ya saa 9. Wanawake wengi huwa tuko free, tutajifunza mengi kuhusiana na masuala ya upishi. Asante sana. Haya, Daddy's Girl anasema hapo kwa kazi za nyumbani shehe, kwa wanaume wapi? Hapo kwa kazi za nyumbani, kwa sababu shekhe ajua kuna hii tasubi leo. Imagine shekhe, mwelekezo wa kipindi hiki ndugu yangu Saidi ananitazama leo, hajanipate ninkaa na kuna nazi shekhe pale nyumbani. Saidi kule Al-Haajar ataanza kusema vipi shekhe?
Sio sana kuna nazi. Siku hizi nazi huuzwa na Azam shekhe kwenye vifuka. Nini kuna huko shekhe, mkanunue tu box mu. Kazi za nyumbani ziko nyingi yake. Si lazima uende ukakune nazi wala ufue, yani uingie chooni ufue. Kuna kazi nyingi, almuhimu kumsaidia ule mkeo yake. Angalia, saa nyingine ingia jikoni, yeye si wapika. Wewe kaa tu pale.
Akuone tu.
Akuone tu basi, zungumza naye, tia naye story na nini.
Haya, shekhe ameturahisishia tusifanye hizi zenye hakutuambia tusifanye, lakini ametuambia pia la chini zaidi, weza kaa tu pale jikoni anapopika.
Na wale wanaona, wajua watu tofauti tofauti. Kuna wale wanaosikiliza labda mpaka leo wana mambo kuna nazi na nini, sawa, kama mtu kuna mke wake nazi, kuna makosa gani? Hakuna makosa.
Haya, niliambiwa juzi kuna mpishi hodari walioenda katika kaunti ya Nairobi. Ndugu yangu Abdurrahman Toya aliwapikia pikia. Jitayarishe ndugu yangu unapoingia katika ndoa basi ule upishi ulioonyesha ndugu zangu Al-Haajar TV nao basi pia umuonyeshe yule kipenzi chako. Lakini Sheikh Hemed Hamdani hapa katufungia na shairi. Yeye hakutaka kupiga simu. Katuma ujumbe akisema kuoa ni jambo jema ila yataka subira. Tuwaze mbele na nyuma, tupendanapo zipandapo hasira. Si kila siku zahma, mangumi na mabakora, ila ni mawadda na rahma, hilo ndilo bora. Lakini Hemed Hamdan, ungekuwa ni vema zaidi kama ungepiga simu shairi hili, basi mimi ningekuandalia zawadi.
Sawa, mashallah. Mashallah.
Lakini kando ya hivyo pia utakapokuja katika taifa la Kenya tutafutane, Uje uione Al-Haajar TV, uone studio zetu, lakini pia kuna surprise gift wenyewe tumekwambia tumekuandalia Al-Haajar.
Mashallah.
Haya, Rukia Hemed anasema hata lollipop sisi wanawake mkituletea pia tutalipokea. Anasema Rukia Hemed anasema hata lollipop pia mkituletea tutapokea. Shekhe, kutumalizia nasaha yako kwa sababu muda haunasi tena hapa.
Oh, mimi nasaha yangu ni kwamba safari hii ya baina ya mke na mume ni safari ndefu, na safari yenyewe.
Naam. Shekhe, niruhusu tumpokee huyu.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Naam, Hamed Hamdan huyo anapiga simu nikiwa Qatar.
Naam, ndugu yangu Hamed Hamdan, karibu sana.
Shukran sana kwa request yako, acha basi nilighani mimi hiyo beti moja.
Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuoa ni jambo jema, ila yataka subira, tuwaze mbele na nyuma zitupandapo hasira, si kila siku zahama mangumi na mabakora, ila mawadda na rahma, hilo ndilo lilo bora. Shukran, jazakumullahu khaira.
Jazakallah, Allah yubarik fik.
Shukran, jazakallah khair. Ya salam. Limekuwa na utamu zaidi kuliko mimi kulisoma.
Limekuwa na utamu na ni zuri, ila tu na maoni nitakumwambia Hamdan.
Ehe.
Mimi huwa naangalia hizi lahani, sauti hizi ya kila sauti mimi naona hufanana na jambo fulani.
Ehe.
Sauti hii ni sauti ya huzuni, na ikitolewa kwa mfano ya katika masala ya kumpa mtu pole na nini nzuri, atutafutie sauti ambayo itafanana na mapenzi.
Huzni huzni. Haya.
Yani sijamkosoa, ni nzuri lakini tutafute sauti ambayo ina mvuto na ukiitoa imekaa romantic kidogo, inaendana na hii mada yetu.
Lahani yenye mvuto zaidi.
Na
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
alaykum salam.
Ala, nimefurahi kumsikia Ahmed Hamdan.
Nawe pia una shairi?
Lakini Ahmed Hamdan anaonekana naye pia mtu wa zamani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asema Ahmed Hamdan mtu wa zamani, kwa sababu mpaka kukaa mahali chini kumtungia mkewe ama mke wake shairi pengine huwa ni mtu wa zamani sana.
Ndio.
Haya, naam shekhe.
Nilikuwa nasema tu safari ya ndoa ni ndefu, na si safari yenye yani kwamba ina urahisi peke yake.
Naam.
Ni safari ya kupanda na kushuka. Lakini wanapoamua kuingia kwenye safari hii, wapenzi na ubinadamu wao na mapungufu yao na kasoro zao, lakini wakaamua kubebana, kuelewana, kusameheana na nia kusafiana, basi watavuka mabonde yote hao na watafika bandarini kwa salama. Kila siku mimi husema, mkiwaona watu mpaka wamezeeka, haimaanishi eti wao walikuwa ni malaika. Yamaanisha kwamba walitafuta nini kwenye ile ndoa, wakajua wanachokitafuta ni furaha, licha ya kwamba ndani hupatikana vilio na hupatikana huzuni na hupatikana, lakini madamu wasafiri kwa pamoja na kila mmoja amemjua mwenzake, wanavumiliana. Na mwisho wa kuisha dunia ndivyo ilivyo. Leo mkicheka, kesho mtalia. Leo mkipata, kesho mtakosa. Leo mko hai, kesho mtakufa. Yani hivyo yani. Kwa hivyo maisha ya ndoa, ili tuweze kuishi vizuri, usitake kuwa muishi kama malaika. Hakuna, yani mapenzi yenyewe haimaanishi kwamba ati wapenda nao basi hawakosani.
Hawakosani.
No, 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 hakuna. Lakini ni kujua tu kwamba tutavumiliana, tusubiriane, tuambiane, tusafiane, mambo yatakwenda vizuri. Wallahi saraha, katika masala haya watu waliishi wakawa waambiana maneno mazuri. Huyu kijana Hamdan mimi amenikumbusha hata kuna mashairi siku nyingine nitatafuta ya mamangu yamwimbia mzee.
Shekhe, niruhusu tumsikize na huyu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mimi Kasim hapa napiga kutoka nje ya Kenya.
Na
Napongeza kipindi, mashallah, kipindi kizuri.
asante sana ndugu yangu Kasim.
Nimefurahi kumwona ndugu yangu Sheikh Yusuf akiwa hewani hapo na anatupa mwongozo mzuri, mashallah.
Ahlan ahlan sahlan. Alhamdulillah.
Shukran.
Allah yataqabbal.
Siku wiki Kuja na mimi nitatunga shairi nami kama Hamdani.
Heri inshallah, inshallah khairi.
Inshallah, inshallah.
Sasa na mimi naonaje nikitoa beti, lakini nitatoa beti la mke wangu tu hii.
Ha, bismillah.
Sawa sawa, bismillah, bismillah.
Ruksa.
Rukhsa, rukhsa.
Ruksa, ruksa unayo ndugu yako Kasim.
Mimi namwambia kukupenda siati, si usiku wala mchana.
Tayeb.
Ni kubwa bahati mimi nawe kupatana.
Tayeb.
Kuomba kidhati, karibuni tupate onana. Maana mimi niko safari, sio?
Allah akbar.
Inshallah Allah akulete nyumbani na salama.
Inshallah, inshallah. Kasim, wacha nimuite kwa jina, mimi namuita Jobi. Mimi namuita Jobi bwana.
Naam.
Huyu tumeishi naye nyumbani, ndugu yangu, kazini yangu.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo nataka tu ujumbe umefika nyumbani.
Inshallah.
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 Na kama hajafika basi aangalie baadaye.
Salam.
Shukran.
Inshallah. Shukran, jazakallah khair.
Barakallahu fik. Shukran.
Ndugu yangu Kasim kwa shairi hilo zuri. Naam Shekhe.
Almuhimu kumalizia ni kwamba wazee wetu walikuwa wana mashairi. Mimi nakumbuka kuna mashairi ya mama yangu anamwambia baba yangu mzazi, mashairi mazuri ajabu ya mapenzi taban, anamtungia, na walikuwa wakijibizana, huyu anamwambia hivi, huyu anamjibu hivi. Hakuna muda wa kuketi kuangalia sui filamu, TV, vipindi vya Kituruki, sio nini. Watu wakiketi muda wao mwingi wakiboresha yale mapenzi yao. Twasema sisi kwa ulimwengu wa leo na mambo mengi yaliyotuzunguka, hatuwezi kusema turegeshe zile zama nyuma ama sisi tuwe kama wao. Lakini kwa ulimwengu wetu wa leo kuna mambo mengi pia tumerahisishiwa. Wewe hujui kuandika mashairi, lakini kuna hiyo ChatGPT.
Naam. Eka tu hapo itakutengenezea.
Weka mimi nataka mashairi ya aina hii. Umeshajaliwa hata siku moja ukamtumia mkeo au mumeo maneno mazuri. Msidharau haya maneno mazuri. Si wenyewe wasema bwana, maneno mazuri humtoa nyoka pangoni.
Kabisa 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 Shekhe.
Sasa kwa hivyo ni vizuri watu kuweza kufahamu kwamba safari hii ya ndoa ni safari nzuri, na leo tumezungumzia msingi mmoja wa mapenzi, alaka na mafungamano ya kiroho. Tumezungumzia mapenzi na bado nahisi tuweza kuendelea na kuzungumza kabla hatujakwenda katika msingi wa pili. Lakini tu nataka tu watazamaji wafahamu kwamba sisi tunazungumzia misingi mitatu: msingi wa mafungamano ya kiroho ambao ni mapenzi, mafungamano ya kimwili sex wanavyosema, na mafungamano ya kimajukumu.
Wa pili.
Kila mmoja achukue jukumu lake. Misingi mitatu hii ndio ambao inaekelea au imebeba ndoa nzima, na ndilo jambo litaifanya ndoa ni yenye kufaulu. Kwa hivyo leo tumezungumza msingi mmoja peke yake, na nina hakika kuna mambo mengi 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 hatujazungumza.
Mmoja peke yake.
Tunaweza kufanya hata kipindi kimoja kikawa cha mashairi peke yake, na kila mtu apige simu atoe mashairi yake akimtumbuiza kama ni mke wake, na tutaweka zawadi.
Asante sana Shekhe, nikushukuru sana kwa wakati wako, fursa yako, lakini pia nishukuru kikosi kazi chote cha Al-Haajar TV, ndugu yangu Said Abdi, ndugu yangu Azlan Omari, bila kumsahau Abdurrahman Alui, Abdurrahman Toya, samahani, Abdurrahman Alui yuko safarini kutoka katika kaunti ya Nairobi, pamoja na ndugu yangu Abdul Ghafar Yusuf wakiwa wamekuletea lile kongamano la wanafunzi. Lakini nikushukuru pia wewe mtazamaji wangu ambaye umekuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Nami nimalize na shairi hili kwa wangu wa halali. Inasema, mapenzi yangu kwako si ya dunia tu, ni dua niloinuia usiku wa tahajudi, si maneno matamu ya ulimi bure, bali ni ahadi ya Mola, bali ni ahadi ya moyo mbele ya Mola wadudi. Na kupenda kwa njia ya halali, kwa heshima, haya na imani, si kwa tamaa ya matamanio, bali kwa huba iliyojaa baraka za rehma na manani. Asante sana, nimalizie hapo. Naam Shekhe.
Naenda kwa Mahmud ukafundisha kuandika mashairi.
Asante sana Shekhe Yusuf Abdi, tumalizie hapa kile kwa na mwanzo alikosi kwa na mwisho. Tukutane tena wiki ijayo inshallah, apendapo Mola Jalali. Lakini kikubwa, endelea kutegea Al-Haajar TV, kuna mazuri ambayo tumekuratibia. Lakini kama una mtoto pale nyumbani, una mtoto wa dadako, mtoto wa kakako, mtoto wa jirani, mfungulie Al-Haajar Kids apate kuelimika, kufahamika na kujua mengi zaidi kuhusiana na dini yake kupitia chaneli hii ambayo ni ya kipekee zaidi kwa watoto wetu pale nyumbani. Mimi nilikuwa wako Mohamed Hatibu Abdallah. Kila alikuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Fi amanillahi, uwe na usiku mwema.
Nije mahabari tulo waletea, Ni njema habari Tulowaletea kipindi kizuri, furaha ya ndoa, mkae tayari kukiongojea. TV ya Al-Haajar itaangazia.
Kitawajia kila Jumamosi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, so unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, halafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vilevile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vilevile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe, lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.